Yesu atarudi mara ya pili. Yesu ajapo mara ya pili atakukuta ukiwa katika hali gani? Wako watu wanasema kwamba mbona tangu aseme anarudi hajarudi mpaka sasa. Ndugu yangu mpendwa, napenda ufahamu kwamba Yesu, ijapo wewe utaona kama anakawia kurudi, lakini maandiko yanasema kwamba atarudi mara ya pili. Na yeye anasema kwamba katika maandiko ya kwamba unavyoona wewe kama anachelewa ni kwamba anavumilia ili kwamba wewe uweze kugeuka, uweze kumrudia Mungu. Kwa sababu akija leo akakukuta hauko tayari, akakukuta haujajiandaa, utalia na kusaga meno. Maana neno la Mungu linasema katika Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, tazama yu aja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza. Naam, amina. Sasa Yesu ameahidi kwamba atarudi, hata kama sijui lini, kwamba atakuja kesho au atakuja leo, lakini neno la Mungu linathibitisha kwamba Yesu atarudi. Atarudi kufanya nini? Atakuja kuchukua wafuasi wake. Ndiyo maana neno la Mungu linasema katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6, neno la Mungu linasema ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake ni kwamba hakuna njia nyingine itakayokuwezesha kufika mbinguni isipokuwa kupita kwa Yesu. Yaani kama wewe unamkataa Yesu, unakataa kumwamini Yesu, unakataa kumkiri Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako, ni kwa ajili ya hasara ya nafsi yako mwenyewe. Katika siku ile kila nafsi itapata shida ambayo imemkataa Yesu. Kila nafsi ambayo imekataa kumwamini Yesu itapata dhiki. Kutakuwa na dhiki juu ya kila nafsi, kutakuwa na shida juu ya kila nafsi. Lakini wale wote ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao watastarehe. Maana amesema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndani ya Yesu ndimo tunamotarajia pumziko. Ndani ya Yesu ndimo mahali penye pumziko, na hakuna mahali pengine unaweza kupata pumziko, iwe ni kwa wakati wa sasa, iwe ni kwa wakati ujao. Tazama, yu aja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza. Naam, anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni wa kwanza na mwisho. Naam, aliyeko, atakaye kuwako, naam, anayekuja. Yeye ni wa kwanza na mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, hakuna zaidi yake. Yeye ni Mungu Bwana. Ingekuwa ni heri kama ungempokea Yesu, ndugu yangu, ingekuwa ni heri kama ungemwamini Yesu leo. Mchague Yesu leo, hakuna aliye zaidi yake. Yeye peke yake ndiye anayeokoa. Na neno linasema katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, oh, neno linasema hapana jina jingine waliopewa na damu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Jina la Yesu ndio jina pekee tuliopewa na damu litupasalo kuokolewa kwalo. Okoka leo mpendwa, okoka leo, okoka leo. Hapana wokovu katika mwingine awaye yote, maana yeye Yesu ndiye aliyepewa mamlaka ya kuokoa. Anaokoa hata sasa, anaokoa. Na kama uko tayari kuokoka, sema maneno haya: Bwana Yesu, niko mbele yako, nimekuja mbele yako, nataka kuokoka, naomba uniokoe mimi mwenye dhambi, maana neno lako linasema mshahara wa dhambi ni mauti, nami sitaki kuingia katika mauti, nataka nitoke katika mauti niingie uzimani, maana mshahara wa dhambi ni mauti, nami nimejua mimi ni mwenye dhambi, na kwa sababu nimesikia injili yako, nimesadiki kwamba wewe ni Mwokozi, wewe ni mwana wa Mungu, ninaomba uniokoe. Ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu, ninaomba uniokoe sasa, unitoe katika dhambi zangu, unioshe kwa damu yako, niingie uzimani katika jina la Yesu. Nasadiki kuwa wewe utakuja tena kwa ajili ya kuwachukua wafuasi wako. Ninakushukuru Bwana kwa kwa sababu umeniokoa, kwa sababu umenitakasa. Oh Yesu, asante kwa kuliandika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, ni katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umeniokoa. Ikiwa ndugu umesema maneno hayo, umeokoka. Nijulishe kupitia namba ifuatayo: 0684 188 192. Narudia tena 0684 188 192. Ni mimi mwalimu na mhubiri wa Injili Yohana Selemani. Nijulishe, nitafurahi sana kufahamu kwamba umeokoka, ili niweze kukusaidia kwa yale mambo ambayo Mungu atatamani kukusaidia wewe kupitia mimi. Mungu akubariki sana. Nikuombe pia uweze kushare ujumbe huu, uweze kulike, uweze kucomment, lakini pia uweze kusubscribe katika channel yangu ya TV ambayo inapatikana YouTube kwa kuandika tu neno Wateule TV, subscribe, bonyeza hiyo button imeandikwa subscribe, utakuwa umejiunga katika familia hii ya waendao mbinguni. Mungu akubariki sana, takujia wakati mwingine. Amen. Amen.